Mtumishi wa Mungu na mchungaji wa huduma ya wana katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Tukiendelea kidogo pale ambapo tulikuwa tumefikia. Tukitizama maandiko kutoka kitabu cha Marko 10:14, Biblia inatueleza ya kwamba Yesu alipoona alichukizwa sana baada ya wanafunzi wake kuanza kuwakatalia watoto. Kawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Lakini pia ukitizama kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 mpaka 16, nitasoma wa 13 unaosema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo na cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Katika muktadha huu, Yesu alivyokuwa anasema kwamba ufalme wa Mungu ni wa watoto kama hawa, alimaanisha kwamba hawa watoto ndio wamefikia kile cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, watu wazima wana nafasi gani ndani ya ufalme wa Mungu? Kwa sababu kama watoto ndio wenye urithi na wao ndio wameufikia hiki kimo na cheo cha Yesu Kristo, basi ina maana watu wazima hawana nafasi kabisa ndani ya ufalme wa Mungu
Yeah, nadhani kabla hujazungumzia hiyo verse mtangazaji, inabidi urejee juu kuangalia kitu gani kilichokuwa kinatokea mpaka Yesu Kristo anakuja anawaambia watu hawa, anawajibu hawa watu hivyo. Anawaambia kwamba ufalme wa mbinguni ni watoto kama wadogo kama hawa.
kama hawa.
Ukirejea juu utakutana na Mafarisayo, wazee ambao walikuwa wanataka kumjaribu Yesu.
Ndio.
Walianza na maswali mengi sana chokochoko. Musa ametukataza sijui habari za nini, mambo ya taraka, ameanzia huko juu. Kwa hiyo kuielewa vizuri context ya hapo ni kuelewa nini, watu gani alikuwa anazungumza nao.
Ndio.
Kwa kwanza Yesu tayari ameshakutana na watu ambao mioyo yao ni migumu, ndio, mioyo yao ni jiwe, watu ambao wamekataa kujifunza.
Ndio.
Luka ile nadhani 11:52 anatueleza hawa ni watu ambao wamewafungia milango sehemu yenye nini, yenye maarifa, hata wao wenyewe wamekataa kwenda.
Ndio.
Wamewafungia wengine kuingia, lakini hata na wenyewe pia hawajaingia kwenye hiyo milango. Kwa hiyo ukielewa vizuri ni watu gani Yesu Kristo alikuwa anazungumza nao, itakupa majibu sasa ya hivi ambapo ninakwenda kukwambia. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza kwanza na watu ambao wameshakataa, wameshikilia dini, watu ambao hawataki kusikia lolote, wanataka zile sheria ndio aziishi, watu ambao hawapo tayari kujifunza. Kwa hiyo Yesu Kristo kitu cha kwanza alichokuwa anakizungumzia na cha muhimu sana kuliko vyote nadhani ndani ya ufalme wa Mungu, ili kuweza kuyaishi maisha ya furaha, maisha ya kutawala kama ambavyo Mungu ametupangia tangu mwanzo, basi ni muhimu sana kuwa na roho wa upole na kujifunza.
Ndio.
Ndio. Kwa tukisema roho wa upole ndio kitu pekee ambacho kinawatofautisha wana wa Mungu wengi ndani ya ufalme wa Mungu. Wengine wapate 90, wengine wapate 60, wengine wapate 100, wengine wapate 60, wengine wapate 30. Inaanzia hapo kwenye namna ambapo unapokea neno, namna ambapo unajifunza, namna ambapo unalichakata, kulielewa na kwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawafunulia Mafarisayo a very important subject ya nini? Ya uwezo wa kupokea neno, sio ndio, kwa utayari kabisa, utayari wa kulipokea neno, kulielewa, ukaa nalo chini, ukajifunza, ukalitranslate, ukaliishi kama sawa sawa na vile ambavyo Mungu Baba amezungumzia. Na hii sasa nitakujibu kwamba sio tu Yesu Kristo alikuwa anazungumzia kwamba watu wazima ninyi hamstahili kuwepo ndani ya ufalme wa Mungu.
Ndio.
Hapana, alikuwa anazungumzia habari ya moyo wa upole, roho wa upole na kujifunza na kufundishika ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini pia nitakujibu kwa context ya watoto. Kwa nini pia Mungu Yesu Kristo aliamua kutumia picha ya watoto? Watoto wana kitu kimoja kizuri sana. Mtoto yoyote yule kama umemchunguza, lakini pia Biblia imetufunulia kwa Samueli, inasema kuna mahali anasema Samueli wa kwanza sura ya 3 Anasema naye yule mtoto wa Eli alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Kwa hiyo Samueli alimuona jinsi Eli anapomtumikia Bwana.
Mtumikia Bwana.
Kwa hiyo alimtazama akajifunza namna ambavyo Mungu hayupo. Alimuona Mungu kupitia nani? Kupitia Eli. Hiyo hiyo Yesu Kristo anakuja kuiweka vizuri. Yohana 5:19 Biblia inatuambia mwana hawezi kufanya lolote isipokuwa lile aliloliona kutoka kwa nani?
Neno la Baba.
Kwa baba yake. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo pia alikuwa anawafunulia picha nzuri. Na ndio maana alikuwa na wanafunzi wake wale. Wanafunzi walikuwa wana darasa zuri sana. The 12 apostles walikuwa na darasa zuri sana kwa sababu walikuwa wakimuona Yesu akifanya, nao walikuwa wanakwenda kufanya kile ambacho wamemuona Yesu Kristo amekifanya.
Akiwa amefanya.
Kwa hiyo mtoto au mwana, sifa mojawapo ya kuwa na roho wa upole ni kutazama nini ambacho baba anafanya na wewe ukaja ukakifanya sawa sawa na kile ambacho baba amekifanya. Huwezi kufanya jambo lolote kama hujamuona baba amefanya. Kwa Yesu Kristo alikuwa anafunua hiyo aspect ya roho wa upole katika kujifunza na kufundishika ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa ukimisi hicho kima cha cheo cha utimilifu wa Kristo utakisikia hewani tu. Lakini ukiwa nacho hicho, na uzuri ni kutie moyo mwana wa Mungu kwamba sio kwamba huna roho wa upole, unaye roho wa upole, ila tu pengine hujafahamu. Ila kuanzia sasa, kwa sababu umenisikia, basi unatembea katika huo roho wa upole na wewe unajifunza. Hautapata matokeo ya 30 wala 60, utapata 100 kwa jina la Yesu Kristo.
Amina sana mchungaji. Lakini mchungaji, tunaweza tukapata nafasi ukatufafanulia kidogo. Awali ulituambia wakati tunazungumzia tofauti ya wana na watoto, ulisema mtoto ni yule ambaye hajaelewa nini kiko nyumbani, hajielewi, haelewi nafasi yake katika nyumba ya baba yake. Lakini sasa tena tunaona huyu mtoto pia ana roho wa kufundishika, ana roho wa upole. Sasa huyu mtoto tuliyekuwa tunamzungumzia mwanzo na huyu wa sasa, utofauti wao uko katika umri, au ni kwamba katika umri mtoto ana karakta, ana sifa za upole, na hii mtoto ambaye huyu mtoto ambaye haelewi nini kiko nyumbani mwa baba yake, utofauti hawa watoto wadogo kidogo hapo.
Kwanza ni muhimu pia kuelewa kwamba tunapozungumzia utoto au mtoto, ilikuwa ni picha ambayo ni lugha ya picha ambayo inamfunua mtu ambaye hajafanya nini, mtu ambaye hamjui baba, mtu ambaye bado anaishi kama mtumwa ndani ya nyumba ya baba yake.
Ndio.
Luka 15 tunayo stori ya wana wawili na baba yao.
Ndio.
Mmoja ambaye aliamua kuchukua mali za baba yake akaondoka, lakini mwingine ambaye alikuwepo ndani ya nyumba ya baba yake, lakini kwa sababu hakuwa amemuelewa baba vizuri, akaamua kutumia nguvu zake kutaka kumhudumia baba yake, kitu ambacho si kweli. Sio jukumu la mtoto kumhudumia baba, ila ni jukumu la baba kumhudumia mwanawe. Na siku zote baba analifanya hilo katika upendo, kwa sababu yeye tayari, Biblia pia inatujibu kwamba hata kabla nini wewe hujaomba, yeye tayari anajua nini ambacho wewe unahitaji mwana. Kwa hiyo sio ni jambo la kwenda baba hujanifanyia hiki, baba hujanifanyia hiki. Hapana, hapana, hapana.
Ndio.
Hapana, yeye Mungu Baba tayari anafahamu. Na siondoi dhana ya kwamba mtu asifanye maombi. Hapana kabisa. Kwa hiyo maombi ni muhimu, lakini pia lazima ufahamu kwamba unamuomba nani. Ukiwa unafahamu kwamba unayemuomba ni Baba ambaye anafahamu mahitaji yako, hakika utaomba vitu vyenye msingi, utafanya vile maombi ambayo yataendelea kukuimarisha wewe katika vitu ambavyo Baba amekupatia.
Ndio.
Kwa hiyo nikirejea hapo kwenye hiyo ambayo unazungumzia habari za watoto, Wagalatia hii 4 pia imetujibu kwamba mwana awapo mtoto ana tofauti na nini?
Ndio.
Na mtumwa, ingawa ni mrithi wa yote.
Kwa yote.
Kwa hiyo tukizungumzia mtoto tunazungumzia picha ya mtu au mwana ambaye hajamfahamu baba, hajafahamu vitu vyote ambavyo baba amempatia kuwa urithi wake.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ni picha tu, lugha tu ya picha ya kufunua kwamba ni nini? Ni mtu ambaye haelewi ndani ya ufalme wa baba yake kuna nini. Na tukizungumzia wana ndio tunazungumzia yule ambaye anaufahamu, anamfahamu baba, anazungumza lugha ya baba na anafahamu ndani ya ufalme wa baba yangu kuna nini na mimi ninapaswa kufanya vitu gani.
Kitu gani? Na hapo katika maelezo haya umetupatia msamiati mpya kidogo wa mtumwa kutoka katika ile verse inasema kwamba mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Sasa kama ambavyo umesema toka awali kwamba hii huduma ya wana inasimama na ujumbe ambao ujumbe wa taifa la Pete ya Muhuri wa uwana na ufalme. Na kama tulivyozungumzia ile habari ya kaka mkubwa na kaka mdogo kutoka katika ile story ya Luka, tumeona wana wawili pale, si ndivyo?
Ya Luka 15.
Sasa kuna nafasi gani au umuhimu gani wa hawa watoto kuwajengea mapema ufahamu katika uwana ndani ya ufalme, ili tusipate haya matokeo ya kuwa na watoto au kuwa na wana wenye akili za kitumwa ndani ya ufalme wa Mungu, ili wasije wakawa wanakuwa kumbe wanakuwa kuzidi kuwa watoto. Tunahitaji wakuwe kuwa wana, hivyo kukifikia kile kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kuna nafasi gani ya ujumbe wa uwana ya wana wa Mungu wa wana wa Mungu mwaka 0 mpaka 14 kujifunza ujumbe wa uwana na ufalme katika umri huu?
Amina. Okay. Napenda kulijibu swali hili kwa namna hii.
Naam.
Mwaka 2022 Bwana alipatia neema katika taifa lake katika kipindi ambacho tupo kwenye maombi na kufunga, alitupatia neema ya kusoma kitabu kimoja kinaitwa I Am Your Father, kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Max Tibe.
Ndio. Ndio.
Moja ya kitu ambacho kiliendelea kunithibitisha katika vitu ambavyo Bwana alikuwa ananiambia kwenye kitabu kile ni roho wa uyatima. Umeona, na ilijibu vitu vingi ambavyo nilikuwa naendelea pia kujiuliza kwa kipindi hicho. Kwa ujumbe ambao Bwana sisi ametupatia, ujumbe wa ufalme na uwana, ni ujumbe ambao unakwenda kuondoa roho ya uyatima ndani ya, unaondoa siku zote roho ya uyatima na kumfunulia mtu kwamba wewe una baba. Kwa sababu changamoto kubwa duniani zilizopo nyingi, ukisikia gaidi, ukisikia sijui mtu fulani ni mwizi, ukisikia sijui mtu fulani yupo addicted, chochote ambacho unakisikia watu wanakisema kuwa ni kibaya hapa duniani, vyote changamoto yake ni watu kukosa ufahamu na kumjua Mungu kuwa ni baba yao. Unaona? Hiyo ndio tunaita roho ya yatima. Kwa hiyo yatima ndani ya ufalme wa Mungu sio mtu aliyekosa baba na mama wa kimwili. Yeyote yule ndani ya ufalme wa Mungu ambaye ameshindwa kumfahamu Mungu na kujua kwamba Mungu Baba katika Kristo Yesu ni baba yake, basi huyo ni yatima. Kwa hiyo huo ndio ufahamu ambao moja ya ufahamu ambao ujumbe ambao tupo nao ndani ya taifa la Pete ya Muhuri unawafunulia. Okay, naomba nikupe story fupi kidogo. Bwana amepatia pia neema ya kuandika makala inaitwa Kitabuni Kuna Kitabu. Kama wewe ni mwanafamilia wa Soteria na hivi karibuni litaanza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, utaanza kusoma.
Naam, kitabuni kuna kitabu.
Moja ya kitu ambacho nilikizungumzia, nilizungumzia historia ya Adolf Hitler. Adolf Hitler wengi wanamfahamu. Adolf Hitler ni mtoto ambaye historia yake inatuonesha kuanzia alipokuwa mtoto amezaliwa. Kwanza amezaliwa kwenye extended family.
Ndio. Ndio.
Baba tayari alikuwa ana wake watatu. Kwa hiyo mama yake ni mke wa tatu. Kwa anakuja kuzaliwa kwa mama ambaye ni mke wa tatu kwa baba yake, na baba yake tayari alikuwa na watoto wengine. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi tayari. Na wewe unaweza ukaona tu hivi vyote ni matokeo ya baba pia alikuwa hana ufahamu mzuri wa kuhusiana na nani? Na Mungu kuwa ni baba yake. Kwa hiyo changamoto haikuanzia kwa Hitler Adolf, ila ilianzia kwa baba yake aliyekuwa anaitwa Alois Hitler. Kwa hiyo yule ambaye alishindwa kumfahamu Mungu kama baba yake akasababisha maisha magumu. Kwa hiyo kuanzia nyumbani, mtoto ambaye Adolf Hitler alikuwa anaonekana mtoto ambaye ana vipawa vingi, ana uwezo mkubwa, alianza kupoteza hivyo vitu kutokana na kukosa ufahamu mzuri kuanzia nyumbani wa Mungu kuwa ni baba yake. Kwa hiyo tunajivunia sisi taifa la Bwana katika Kristo Yesu kwamba Baba ametupatia ujumbe ambao unaondoa roho ya uyatima kwa watoto wetu.
Yatima.
Historia nyingine kwa ufupi kabisa ni ya Justin Bieber, wengi mnamfahamu.
Naam.
Wimbo wake pendwa kabisa, Baby Baby. Yeah, huo wimbo pendwa ambao watu wengi wamemfahamia, lazima nivijue.
Mchungaji unarudi mchungaji.
Ndio. Watu wengi nadhani mnamfahamu, lakini wengi hawafahamu kwamba Justin Bieber alikuwa ni mtoto ambaye ni zao la Bwana. Kipindi mama yake ni mjamzito, alifika kanisani. Wakati amefika kanisani, mtumishi wa Bwana alimwambia, Roho wa Bwana ananiambia kwamba mtoto huyu, tena nadhani ilikuwa ni mama mwenyewe Bwana alizungumza naye kwamba mtoto huyu Bwana atamtumia kwa ajili ya vijana wengi kufahamu ufalme, kuingia ndani ya ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini unadhani nini kilichomkuta mpaka leo hii tunamuona duniani anahangaika, anateseka? Unadhani ni nini changamoto? Changamoto, mzazi alishindwa kumfahamu Mungu. Kwa hiyo mzazi tangu siku ambayo Roho Mtakatifu amezungumza naye, ilikuwa ni jukumu lake kuanza kumuelewa Mungu kuwa ni baba.
Pengine leo hii tusingehangaika kutumia nguvu za ziada kumrejesha Justin Bieber kwenye ufalme wa Mungu kama wazazi wake wangekuwa wamelifahamu hilo. Kwa hiyo unaona kabisa roho ya uyatima ambapo inakupeleka. Roho ya uyatima itakufanya ujione wewe hufai, itakufanya ujione wewe bado hautoshi, itakufanya ujione kwamba unahitaji kufanya kitu cha ziada kwa ajili ya kufurahisha ulimwengu. Lakini unasahau kwamba roho wa uwana anakwambia anakupenda, kama ambavyo anakwambia kwamba baba anakupenda, kama ambavyo tunaona kwenye ile Mathayo 3:17, Baba mwenyewe anatangaza kwamba wewe ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe, hata kabla hujaenda kwenye majukumu. Kwa hiyo utafanya majukumu yako katika pumziko, utayafurahia majukumu yako, utafurahia kila kitu ambacho unakisimamia ndani ya nyumba ya baba yako.
Amina sana. Hakika leo vitu ni vizito sana katika meza ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Nipende tu kukukumbusha mwana wa Mungu na mtazamaji wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kama ndio unaanza kutizama kipindi hiki, tafadhali kama kuna mwana wa Mungu miaka 0 mpaka 14 yuko karibu nawe, basi hakikisha umemshirikisha kipindi hiki. Lakini pia kama uko karibu na mlezi, mzazi, dada au kaka, mshirikishe kipindi hiki. Ni kipindi chema sana kwa sababu hapa ndipo ambapo wana wetu wanajengeka ndani ya ufalme wa Mungu. Mchungaji, umezungumzia swala la vipawa na hapo awali ulisema ya kwamba wana wa Mungu wengi tunadhani ya kwamba kanisani au katika kusanyiko la Mungu ndipo ambapo tutafahamu ya kwamba wana wetu wanatakiwa kuwa wakina nani, wanatakiwa kufanya mambo gani na wana vipawa vipi. Lakini pia kama sio kanisani, wanatakiwa kuvifahamu wapi? Kwa sababu kama tumeona matokeo ya kutovifahamu, tumepata matokeo. Tumeona kwa mfano hapo kwamba usipofahamu vizuri kwa hakika yako ya kwamba Roho Mtakatifu ameweka kitu hiki na kinatakiwa kusimamiwa hivi. Sasa kunakuwa na mkanganyiko wa kutoelewa maono ya Mungu ndani ya wana wa Mungu, na hasa katika hawa wana wa miaka 0 mpaka 14. Unalizungumziaje hilo mchungaji?
Amina. Ukisoma kitabu cha Mwanzo
This place. The Spirit of life is moved in this place. The Spirit of the Father is moved in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow, shalom, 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 an overflow. There's an